Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole ameweza kuposti hapa bwana kijembe ambacho amekitoa bwana mpya wa nani?
Yep. Wa pia wa SHILOLE.
Bwana mpya wa SHILOLE ambaye ni Romi.
Lomi.
Romi 3D.
Yeah.
Amekitoa kijembe kwenda kwa UCHEBE au ni ex husband.
Okay. Ex what?
Ex husband wa nani?
Sio ex boyfriend eti?
Huyu ni ex husband.
Ex husband. Sawa sawa.
Huyu ni ex husband wa SHILOLE.
Kwa manake huyo Lomi wakiachana anakuwa ex boyfriend yeye. Wakiachana na Lomi na SHILOLE.
Romi asivyo akiachana na SHILOLE anaitwa ex boyfriend.
Lakini yule ni ex Okay, kwa manake ana heshima kubwa sana.
UCHEBE tunaita ni ex husband. Tatizo lako dogo, haya mambo takiwa yafuatilie.
Wewe mambo sio mambo ya kabisa.
Sio tu inatakiwa ufuatilie mambo.
Kabisa. Unajua mimi waga nacheza na mambo ya nyota.
Sio kila siku wewe unajua wewe ni mdaku sana.
Cheza na mambo ya nyota tu mimi.
Mbea.
Mimi napenda mambo ya nyota ni ili nijue wapi naelekea. Lakini
Kwamba unacheza na mambo
mambo ya nyota. Mimi ni udongo au mwenzangu atakuwa ni shamba, mimi sijui. Kwa ndio hivyo bana tunacheza sasa mambo ya
Wanatugeza wamesema uje wapi ile somo la nyota hilo.
siku moja, one day inshallah Mwenyezi Mungu akibariki.
Hata leo. Hata leo.
Inabidi kuandaa notes kwanza afu nitakuwa wenyewe wakae ili wao wanaandika sio kusikiliza. Maana utakuwa unasikiliza huko unaandika.
Unatakiwa uambie lini, unatakiwa mara kila mara tugeza wewe na daftari karibu.
Ya nitakuwa akae afu ukiwa unasikiliza huku unaandika sema kumbe inakuwa hivi inakuwa hivi, baadaye unaweza kujifunza mwenyewe, uweze kujitibia zaidi.
Kwa wapi manake hapo utawashauri wale ambao hawajaoa?
Wale ambao hawajaoa. Na hata kama una mke, mnaona mambo haendi sawa, piga chini. Ukishajua kwamba kundi lako sio lile, umeingia chaka. Piga chini kitambi, umepita sehemu nyingine. Kwa ndio hivyo maisha yalivyo, ni maamuzi tu.
Kwa mwanamke naye pia akiona huyu mwanaume
Mwanaume mbona kumbe nyota yangu ilikuwa sio huyu, piga chini kitambi, endelea mbele. Yaani maamuzi yako ya leo ni matokeo ya kesho. Ukiamua leo hivi, kesho ndo kesho
Wewe jamaa utaachanisha wanatugeza wote.
Si washauri waachane of course. Unajua unaweza ukatafuta mwenye nyota yako afu hana pesa, yuko dolo kinyama sasa, alafu ulikuwa unakula burudani ni kila, lakini ndoa yako haina furaha, ile burudani ulikuwa unakunywa chai, sasa unafikia hatua hata chai unakuwa unasikia kwa majirani tu.
Japokuwa ni nyota ya moto. Ndio nyota yako huyo.
Yeah, sasa sio vizuri lakini wadumu.
Sasa naona hapa Juma Lokole ameposti hiki kijembe cha huyo bwana mpya sasa wa SHILOLE kwamba usipokumbuka unapotoka huwezi kufika unapokwenda. Jifunze shukurani. Wanaokupampu leo kesho watakuona kimeo.
Okay.
Alafu akaweka pale hashtag mbili kwamba ushamba ni mzigo, Ostadhi Majungu. Ni ujumbe ambao ameuandika huyu bwana mpya wa SHILOLE kwenda kwa nani?
Kwa UCHEBE.
Kwenda kwa UCHEBE.
Okay.
Naona hapa Juma Lokole akasema kwamba sasa nakufaje kwa stress kwa staili kama hii? Hakia nani bongo mimi sihami.
Bongo burudani.
Bongo hata mimi sihami. Unaona hapa?
Siwezi ni kama nchi fulani ambayo Mungu ametubariki, ni nchi nzuri, ina furaha, ina watu ambao wana vitu vyao. Yaani kuna ni nchi ambayo tuseme imebeba kila kitu. Ukiona una msongo wa mawazo, nenda kwa Juma Lokole, nenda kwa Kalima Story, ingia Insta kidogo, toka kule ingia YouTube, angalia wasikiza wanatugeza kidogo, taifa mbili tatu hivi, burudani, maisha yanaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba bongo hatuhami ila msisahau kuwaombea wa Nigeria.
Yeah, of course. Tupo ni miongoni mwa watu ambao tupo chini, tunaombea wenzetu hao wa Nigeria kabisa.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba UCHEBE unalaniwa wewe na wengi mno. Anguko lako litachelewa kenge wewe.
Haitachelewa.
Anguko lake halitochelewa.
Muda wote inafika.
Kwa hata anguka.
Anapotea, potea, ataanguka kama Goliati.
Kuna huyu hapa anasema kwamba ila mkojo ni kitu hatari sana.
Kwa nini yani anamaanisha?
Mkojo ni kitu hatari sana. Labda unaongelea spam.
Ndo anachokimaanisha?
Mkojo.
Okay.
Sasa hivi anatakiwa utumie tafsida. Kipindi sisi tunasoma shule, usemi mwalimu naomba ruksa niende chooni.
Okay.
Unatumia utafsida. Mwalimu naomba ruksa niende uani.
Mlikuwa mnaongea Kiswahili shule ya msingi au sekondari?
Hata sekondari.
Kwa Kiingereza kwa nasema?
Sisi Kiingereza Tanzania hapa hamna.
Okay. Nikajua ila sisi kipindi tunasoma, mimi nilikuwa najua nimesoma la kwanza mpaka la pili Kenya, nikawa nimerudi huku Tanzania. Kwanza la tatu tena niliporudi huku Tanzania kaanza tena la kwanza mpaka la hivyo. Nilikuwa naongea Kiingereza tu kule kwetu Kenya.
Kule Kenya kule wanaongea Kiswahili Kiingereza.
Kwa mfano.
Niko vizuri mimi kwa lugha. Niko vizuri sana. Unajua sio vizuri kutangaza wewe unajua Kiingereza wakati wenzako hawajui. Unakuwa vile unawatishia. Ndio maana napenda tu
Sasa kusema kwamba wewe ni tajiri wakati wenzako hawana hela.
Wenzako hawana hela. Kwa ndio maana sipendi kuongea ongea lugha hii ya Kiingereza ili kuwalingishia watu. Mimi naongea tu Kiswahili tu fresh, maisha yanaendelea mengine.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu naye ameanza majungu, usikute yeye ndo anakibamia.
Nani huyo Romi?
Romi.
Huenda ile dongo lile inawezekana linamlenga yeye. Kwamba lile dongo alilosema nani SHILOLE aliposti kibamia anaweza kana lengo Romi. Ndo anamaanisha huyo mdada hivi. Huenda lakini.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo wanaume wanachambana siku hizi.
Si ndo hapo sasa. Ustazi Majungu yeye mwenyewe tu kwanza kumchamba mwenzie ni vibaya. Naye manake naye kaungana na Shishi, ila ni timu mbili mbili, kila mtu ameshachukua kwake. Agnes ndio unatia neno kidogo, Romi ndio unatia neno. Sio unaamua tu ananitukana mimi hapo umekaa kimya. Wewe unamjibu na wewe. Kwa hiyo anakuwa anajaribu Yani kila mtu anakuwa anajitahidi kumtetea mwenzake.
Neno juu ya neno, yani bamba tu bamba.
Kwa SHILOLE ana katimu kake na huyu hapa naye ana timu. Agnes nitakuwa waje washikane na huyu hapa Romi waanze kuchambana. Au je wapigane kabisa tu. Ila Agnes anaweza kumpiga, anaweza kapigwa Romi na Agnes. Unajua Agnes kajaa manyama nini?
Akija kukalia, yani anakuwa anakimbia kukukalia tu.
Kisha ukalia akakandamiza na makucha. Lazima Romi anyoke. Alafu huku SHILOLE ndo aga na mgoba sasa UCHEBE kimwana tu UCHEBE. Anasema tayari amenikuta. Kwa maana yake UCHEBE anaweza kashinda hii vita hii. Sasa UCHEBE amekuja tena kwangu itakuwa ni hatari.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo wanaume wazima akili hawana, wameshaanza kuchambana hawa watu.
Chambana mtandaoni.
Kwa hiyo UCHEBE anapiga kidogo. Unajua UCHEBE naye anasemaga sio unavua shati mwanaume unaonekana yani una kifua, umenyoka kama pasi. Mwanaume una tofauti gani sana yule mwanamke?
Utakuwa uje kidogo umekatakata manyama ni.
UCHEBE anasema hapa Tanzania wenye kifua ni yeye na Diamond tu.
Na Diamond Nchi nzima.
Labda na Jux.
Na watu.
Labda na Jux.
Sila ila jamani, UCHEBE anakuambia yeye ni star. Ni star ambaye haimbi, Mtengeneza magari lakini ni star mpaka watu wanaomba kupigania picha.
Ambaye haimbi, ni mtengeneza magari.
Unajua ni hatari. Wasanii wangapi na wazidi hawajui kuomba kupigwa picha na mashabiki. Lakini
Huyu hapa anasema kwamba huyu hata robo ya mwaka, kwamba huyu hata robo ya mwaka kaanza kuwa mchambaji. Na nguvu hana, kipigo kitamgeukia.
Kamaanza kumchamba ustazi. Alafu na nguvu hana, yuko kwa anachukulia unakuta ndo vimbamba vinapiga mkono hatari. Alafu ushangaa UCHEBE anafua dafu pale anapigwa vya hatari. Kimbia mno.
Huyu hapa anasema kwamba alianza Agi kumchamba Shishi, mpenzi wake hana kibamia. Sasa Washishi naye anafunza UCHEBE tabia.
Kila mtu ashinde mechi zake. Kwamba wewe utakuwa unamchamba huyu, lakini chamba ndio unajibu. UCHEBE naye akija kupiga msumari kama asubuhi akasema kwamba yani kuna mtu mwingine akitoka katika maisha yako milango inafunguka, maana yake anampondea Shishi. Hii itadumu sana hii.
Huyu anasema kwamba mwenye kiranga halaliwi matanga, na mchumia janga hula na ndugu zake. Mwenye kiranga
Halali matanga. Misali hizo na nahau.
Na mchumia janga
Mchuma janga hula na wakwao.
Hula na wakwao.
Hayo mamisali.
Maana gani huyu ndugu yangu?
Hizo ni ingie darasani kwanza.
Sasa nafunga wewe unajua mambo ya nyota.
Ya, hizo sio nyota ndugu yangu, hizo ni nahau na misali.
Wewe au ukijua tu mambo ya nyota maana yake wewe unaweza uzee uzee.
Hizo ni nahau.
Maana yake unakaa na wazee.
Yaani mtafuta matatizo huwa yanamkuta afu wakondo wanaumia naye.
Kwamba mwenye kiranga halaliwi matanga.
Halali Na mwenye kilanga si kilanga ni nini?
Maana gani?
Kilanja au kilanga?
Kwa sababu kwamba hii yote ni baada ya UCHEBE kuongea tena pasipo kumtaja mtu. Wamesahau alivyokuwa anabwabwaja mtu wao
kwenye interview au wapi ni nini?
Kwa sababu kwamba wewe shukrani gani wakati dada hawezi rizika na mwanaume mmoja kisa ali Hey, jamani watu bwana. Wacha Acha kabisa.
Wanaandika mazito.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.